Ya jioni Jamhuri imeondoka na ushindi wa 2-1 dhidi ya Jamus, na hapa tunaye kocha wa Jamhuri atatueleza namna gani kikosi chake kilipopambana kusaka ushindi katika mechi ya kuhitimisha hatua ya makundi hivi leo. Kocha, karibu sana, tuambie jina lako na tuambie performance ya vijana wako umeionaje katika mchezo wa leo.
Jina langu Mohamed Juma Mohamed, na performance ya wachezaji nimefurahi kwa sababu walikuwa na hamasa tangu tuna training vipi tunaweza kucheza hiyo mechi, na niliwaambia hapa kama at least patupu, at least tutatafuta pointi 3 kwa timu yoyote ile, na kwa kweli wachezaji walikuwa na morale, tuna training vizuri na tumepata matokeo mazuri, tunashukuru kwa hilo.
Swali kwa kocha. Kocha, labda katika nafasi hii ya hatua ya makundi umejifunza nini?
Tunajifunza kwa sababu kwanza tuelekeze wachezaji wetu namna ya vipi tunaweza kukubaliana na timu kubwa, kwa sababu kwenye hatua hiyo ni sehemu kubwa. Kwa hiyo lazima tucheze kwa heshima na kwa nidhamu ya hali ya juu, tusifunguke. Na wachezaji wetu sasa wameweza kutuelewa tofauti na game ya kwanza, alafu ni wana against wa hizi mechi. Kwa hiyo game ya kwanza na ya pili ilitupa ugumu kidogo, lakini hii kidogo walifuata ile maelekezo yetu, baada ya kuyafuata basi tulipata matokeo mazuri, tunashukuru kwa hilo.
Mipango na mikakati labda kuelekea katika robo finali sasa kuingia katika best loser ikoje kama benchi la ufundi?
Tumejipanga na tutajua nani tutacheza naye, na tukifika hiyo wakati kama tumewin basi tuta training vipi tutacheza na nani na wanacheza aina gani, basi jinsi gani ambayo tunaweza kupambana nao.
Sawa.
Labda mwalimu, umeingia robo fainali ambao utakutana na timu kati ya Singida au Simba. Labda una mpango wote wa kuongeza wachezaji ili kukupa nguvu zaidi kikosi chako, kwa sababu pamoja na kwamba unasema performance ni nzuri, lakini inaonekana bado timu yako iko dhaifu katika uchezeshaji. Labda unalizungumziaje hilo?
Kwa kweli kuongeza wachezaji, unajua hii si ndondo, si mechi za ndondo kama kila wakati tutafuta wachezaji tuongeze, hamna. Tunaiamini timu yetu ni wako training tu, vipi wanaweza kucheza. Hatuwezi kumuingiza mchezaji mwingine ambaye hatuna mpango naye. Hamna, tuko kitimu na tutacheza kama timu. Ni maelekezo tu, tukiwapa tunaweza kupambana na mtu wote, wakicheza kwa heshima tu basi.
Jamus wamekupa ushindani ama kipimo tosha kwenda kukutana na hizo timu kubwa ambazo umetaja huenda kukutana nazo kwenye robo finali.
Kwa kweli tumejifunza mengi na hichi kilikuwa ni kipimo chetu, japo ni kipimo sio kikubwa sana, lakini kinatupa namna gani ambayo tunaweza kupambana na timu kubwa kama Simba ama Singida. Na ninachowaambia hizo timu ni kubwa, zina uwezo mkubwa, ni nidhamu tu ya uchezaji. Wachezaji wetu wakifuata nidhamu ya uchezaji, basi tunaweza kufanya vizuri, hakuna lisilowezekana.
Swali jingine?
Manasik Hajj wal Umra, taasisi bora ya kusafirisha mahujaji kwenda Maka na Madina kwa ajili ya ibada ya haji na umra. Manasik inawapa huduma za kipekee na zilizo bora kwa kila mwenye uhitaji wa kwenda haji na umra. Dola 5800 tu zinatosha kupata huduma zote za haji, kwa maana ya usafiri ukiwa Maka na Madina, hoteli iliyo bora, ihram kwa wanaume na jilbab kwa wanawake, chakula, mahema na mnyama wa kuchinja. Gharama za kuijiwa ni dola 2000 tu. Mwisho wa kujiandikisha ni Shabani 15, 1445 au tarehe 25 Februari 2024. Na pia kuna mashekh wenye uzoefu wa hali ya juu waliokwenda hija zaidi ya mara moja. Kwa mawasiliano zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @ManasikHajj wal Umra, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 88 44 47 au 0742 88 83 33. Manasik Hajj wal Umra, haji bora kwa kila Mtanzania.